Faida ya ujasiri, ujasiri inakupa kujulikana wewe ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ni mzee wa siku tena. Vita hii mwache Bwana.
Ibrahimu alipofanya vile, siku ambapo wamekuja wageni nyumbani kwake waliokuwa wanapita njiani, sema wageni ni mlango wa baraka. Sema wewe unaongea, Dori anaongea na wenzake, kamati hiyo ifurugike mara moja. Sema mgeni ni mlango wa baraka. Toa sauti yako, sema mgeni ni mlango wa baraka. Sema mgeni mlango wa baraka. Wakatokea watu malaika waliokuwa wanapita pembezoni mwa eneo lake na hema yake. Ibrahimu akaangalia, alipotazama kwa mbali akaona hawa wametoka mbali. Jambo la kwanza Ibrahimu aliona watu hawa wametoka mbali na wamechoka. Sema wamechoka. Akawatawaza miguu, akawaosha. Alipomaliza kuwaosha, akaenda kwenye hema, akachukua ndama mzuri, sio mbuzi, ndama mlionona, akamleta, akamwambia mke wake, tengeneza akapima unga wa ngano. Ibrahimu alikuwa ni mpishi eti. Kuna wanaume hawajui kupika hata leo, si kama yule pale hajui kupika eh. Hello. Hata mama akiugua anaenda kuishia kwa malishe, aenda kula kule barabarani, ndio anachomoa hela kula pasibagi, panashibaga nyumbani. Sema amen, haleluya. Ibrahimu akapanga kila kitu ikawa sawa sawa. Ajaribu kutembea haraka haraka nimalize. Alipomaliza, walipokula wakashiba. Sema wakashiba. Walipokula wakashiba, wakamwambia Ibrahimu, mkeo yuko wapi? Ibrahimu akasema yuko. Wakasema mwakani tarehe kama ya leo Sara atakumbatia mtoto. Mama akacheka kule kule, kikongwe. Kikongwe. Bibi Aroni simama, eti Mama Aroni. Mama Aroni simama. Mahali umekaa kibosi. Sasa naambia Mama Aroni, mwakani utakumbatia mtoto wa kiume. Mama Aroni anasema mchungaji wewe chizi wewe. Na uzee usitaniambia mimi chizi. Si ndio utaambia mchungaji sasa wewe umekuwa unaona sasa hapo umekuwa kipofu huoni. Si akasema namna hiyo. Ndio maana Sara alicheka, na alipocheka malaika akaachilia majibu. Maana ya kucheka hataitwa mtoto wako kicheko, maana yake Isaka. Isaka maana yake ni kicheko, maana mama alicheka, maana amini litakalokuwa lisilowezekana kwako Mungu naye mhubiri linawezekana. Sema amen. Haleluya. Alipocheka Sara akaitwa, akaulizwa na malaika, akasema hata sikucheka. Kwa hiyo nasema sikucheka, alijua. Sema amen. Lakini Ibrahimu mzee wa imani mwenye kumsubiria Bwana akaamini moyoni ya kwamba Sara anaenda kupata mtoto wa kiume, aliamini hilo. Lakini baada ya chakula kinaleta majibu. Sema chakula kina majibu. Lazima ushinde.